Wewe sasa hivi unafanya comedian, sio? Ni nani ambaye alishawahi kuinspire kuingia katika comedy?
Comedy ni kwamba unajua comedy watu wanachukulia kama ni kitu ambacho mtu hayupo sawa.
Mm.
Lakini comedy ni kitu, ni namna ya uwasilishaji tu, kama vile unamuona mtu labda tuseme msanii kwamba ni kioo cha jamii anaelimisha watu, na kama comedy ni hivyo tu, sema tu namna ya uwasilishaji ndio ipo different kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Ila aliyeni inspire kidogo ni my big brother Joti, na ni mtu ambaye waga anani tokea siku ya kwanza namfahamu, ni mtu ambaye alinivutia sana na nikafikiri kumbe hichi kitu sio kibaya.
Mm. Mm.
Na ndio maana at the same time nikifanya clip zangu labda za kike, labda yanakuja matusi mengi sana, yani matusi mlima.
Mm. Mm.
Lakini nimeona mbona kuna kubwa anafanya, afu wapo tu smart, wanaoa na kila kitu, kwa nikaona anyway, kwa hiyo my big brother Joti ni mtu ambaye anani-inspire sana.
Wanafanya. Eh. Okay, umeshaoa tayari?
Ah, sijaoa bado.
Bado hujaoa. Lakini pia una wachumba.
Wachumba na mchumba tu mmoja na mtoto pia mmoja.
Mm. Wanasemaje kuhusu zile komedi zako ambazo wewe unazifanya?
Kwenye masuala mazima ya comedy mimi alinijua nikiwa nafanya hivi comedy, na mimi sio mtu wa kumuigizia mpenzi wangu. Ni mtu ambaye nipo real sana.
Mm. Mm, okay.
Kwa hiyo huwaga ananiunga mkono 400% at the same time kwa nimevaa vijoa ujue vya kwake.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye huwaga ananiunga mkono 400% na wish siku moja nifikie pale ambapo anakuwa salama zaidi.
Anakusupport. Unapo. Okay. Na klipu zako nyingi sana nimeziona kwenye mtandao wa kijamii hasa Instagram. Hivi ni klipu gani ambayo unaipenda zaidi kupita zote?
Clip yangu ambayo naipenda sana ni kwamba kuna clip moja nilifanya, bado na respect wanawake, unajua.
Mm.
Wanawake waga ukimwambia bana mimi nakupenda, anaanza kukwambia bwana mimi kikweli mazingira nyumbani yako vizuri, sina nauli, whatever whatever. So unajua sina nauli, sijui nyumbani mtoto amefanya nini.
Mm, mm, mm,
Waga tunawachukulia kama wanajiuza. Na ndio maana nikafanya ile clip nikamwambia, jamani usinifanyie hivyo basi, mimi mwenzio nakupenda.
mm.
Mume wangu ameniachia watoto hawa wawili, alinitelekezea wote na walea mimi.
Eh.
Nikafanya ile pale kwamba mtu anatongoza, mwanamke anatongozwa lakini anamwambia mwanaume, lakini mwanaume anamwambia kama unajiuza usiseme ni shilingi ngapi.
Mm.
Yes, bado ni kwa respect wanawake.
Da, kweli hapo sasa nimeshaanza kukupata Bwana Alanaizo. Na hapo nimeanza kupata. Kwa hiyo leo mtu akisimama akikwambia uelezee wanawake, utamuelezea mwanamke kwa mtindo upi?
Mwanamke ni daraja.
Mm.
Mwanamke kila nafasi ambayo anastahili kupewa mpatie.
Mm. Okay.
Haijalishi nafasi itakuwa kwako ni nzuri, itamfaa yeye au nafasi kwake itakuwa ni mbaya itakufaa wewe.
Mm. Mm.
Ila kama mtaona ni sahihi, mpe.
Mm.
Mwanamke anastahili nafasi sana, anastahili kupewa muda sana.
Mm.
Kikubwa tuwaheshimu kwa sababu ni watu ambao hata tukiwakataa ni watu ambao tunawategemea tu, kwa sababu mwisho wa siku mtu utaoa, utafanya everything, lakini mwanamke lazima ataparticipate kwenye vitu vyako vingine vyote.
Na mwanaume kwa upande wake unamuelezeaje mwanaume? Kama wewe mwanaume unawaelezeaje wanaume wowote ule, jinsi ambavyo wewe umeishi na wanaume na unawafahamu vizuri?
Kwenye upande wa wanaume tutambue kitu kimoja.
Mm.
Mwanamke sio mtu wa kushindana naye.
Mm.
Mwanamke ni mtu ambaye anastahili kuelekezwa.
Mm.
Na ile issue ya kwamba mwanamke anajiuza tuikate kabisa, tuiondoe.
Mm. Mm.
Mwanamke yoyote anastahili kutunzwa.
Mhm.
Haijalishi unamtumia au mtumii, ila anastahili kutunzwa.
Mm.
Kwa hiyo inapofika time anakuambia changamoto zake, maana yake anastahili kutunzwa 400% kwa namna ambavyo uwezo wako unakuruhusu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaume wenzangu naambia kuwa tusiwachukulie chipu wanawake tukaona kama ni watu chipu kwa sababu ya fedha.
Mm. Mhm.
No, lakini wachukulie ni watu ambao wanastahili kutunzwa.
Okay. Hivi kuna mwanaume yeyote alishawahi kukufanyia unyama utakuja kumsahau?
Mwanaume, mimi nipo na discipline kubwa sana.
Mm. Mm.
Uwaga ni mtu wa kuacha, ni mtu wa kusamehe. Kwa hiyo nafikiri uwaga na wawai.
Mm. Mm.
Wakitaka kunifanyia vitu tofauti na wawai, naomba msamaha na kila kitu. Najua msamaha ni mtaji pia.
Mm.
Uwaga na wawai, naomba msamaha.
Mhm.
Nafikiri ndo uwaga najikinga hivyo. Kwa hiyo sijawahi kukutana na unyama mkubwa kwamba labda unyama au labda kwa nini mimi, no. Ni vitu ambavyo waga naona ni vya kawaida, na naweza nikasema waga na wawai kwa sababu waga na wawai sana kujishusha, nipo hamu.
Mm. Umesema unafanya comedy kwa ajili ya kuelimisha jamii, sio? Na hata mara ya kwanza pia ulikuwa unafanya mambo ya siasa ili kuelimisha jamii, kuaminisha katika kile unachokiamini.
Sasa tunataka utuambie ni kwa nini umeamua kuifundisha jamii. Uliona kuna matokeo gani hasi ambayo yanafanyika katika jamii, ukaona sasa hapa inatakiwa niingie katika jamii alafu niwape elimu?
Unajua sisi binadamu ni watu ambao tunategemeana. Kwa hiyo kuelimisha sio kwamba mtu hana akili au sio kwamba mtu hajaelimika, ila unamuelimisha kwa sababu mnataka muwe sawa.
Mhm. Mm. Ndiyo. Mm.
Yaani kuna baadhi ya vitu mvifanye sawa viende sawa. Kwa hiyo mimi waga nawaambia tu kwamba hichi kitu bwana tunaweza tukaenda sawa, mbona ni hivyo tu.
Mm. Mm.
Sio kwamba naelimisha kwamba hawajaelimika, ndio watu wameelimika bwana.
Okay, sawa. Msanii gani ambaye unampenda ukiachana na Joti?
Wasanii ni wengi sana, nawazungumzia wasanii wengi. Siwezi nikawataja kwa mmoja mmoja, lakini wengi na waga na appreciate vitu vyao na waga na appreciate sana zao, kwa sababu sanaa ni kazi pia.
Mm. Okay. Unamwamini mpenzi wako uliye naye?
Unamwamini 400%?
Mm.
Namwamini kwa sababu hata kama nisipomwamini wakati utaenda na mimi nipo naye.
Mm.
Kwa hiyo hakuna haja kutokumwamini.
Okay, sawa. Mwanamke ambaye upo naye sasa hivi na yule aliyekuumiza, unaweza ukatupa utofauti wao?
Mimi waga nikipenda, waga napenda nafsi ya mtu. Nafsi yake mimi naipenda.
Mm.
Sipendi the way alivyo au mapungufu yake yote.
Ndiyo.
Napenda vile yeye ambavyo yupo.
Mm.
Yeye nilimpenda kwa sababu vile nafsi yake ambavyo ipo, na huyu sasa hivi nimempenda ambavyo nafsi yake ipo. Kwa hiyo hamna utofauti kwa sababu kila mtu ana nafsi yake.
Mm.
Kwa hiyo hamna utofauti isipokuwa kila mtu kwenye nafasi yake naona kwangu ananifaa.
Okay. Jambo gani ambalo dunia lilikufundisha ubaya?
Yaani kwenye kulipa ubaya.
Eh.
Kulipa ubaya mimi naonaga ni kazi kwanza, kwa sababu unavyoweka kisasi moyoni
Mm. Mm.
unajikwamisha. Yani kama ilibidi waze labda biashara zako, maana yake utaweka moyoni mwako kisasi.
Mm.
Kama ilibidi uweke plani kwenye moyo wako, maana yake utaweka plani za kisasi kwenye moyo wako.
Mm.
Kwa hiyo waga sionee kama dunia inanifundisha vitu baya, ila dunia inanifundisha kwamba kila unavyoishi, kila unavyodumu kwenye kitu fulani, tambua kwa wakati unaenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo fanya yale mema ili kifo kinapokukuta kikute katika mazingira ambayo wewe mwenyewe hayatawagharimu watu wengine ambao wanabaki.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Sunset TZ, leo tunapiga story na Allanaizo, mtu mmoja tu mwenye ukarimu wake. Ni mimi mtangazaji wako Justin Sembo kupitia Sunset TZ, na bado tunaendelea na host hii hapa moja makini sana. Jamaa na mambo mengi sana, lakini tuna muda mchache, lakini tungependa uelewe kwamba jamaa anaelimisha jamii na amefanya comedy pia, alishawahi kugusia kuhusu mambo ya siasa. Lakini bwana Allanaizo, nilishawahi kusikia pia ulishawahi kujaribu kufanya muziki.
Muziki before mimi nilikuwepo na sio before hadi sasa hivi ni vitu ambavyo navifanya, waga naandika, ni songwriter, waga naandika, lakini kuimba sauti ndio iko mbali sana.
Ipo mbali. Ila sasa melody za kuandika unazitolea wapi?
Yaani kuimba anaweza pia, lakini kuimba ile kwamba ni watu waelewe du, unajua ni lazima mtu umshawishi.
Inakuwa ni
Kwa hiyo sauti yangu nafikiri haishawishi bado kwenye kuimba.
okay. Sawa. Sasa Allanaizo, tuendelee kuchimba kidogo. Tukikwambia utaje wasanii watano.
Hapo sasa kwenye kuna.
Allanaizo pia tunataka tuendelee. Tunataka utuambie wasanii ambao unawapenda kwa TZ.